BASATA imeamua kumfungulia Nay wa Mitego na kumweka katika kipindi ambacho ni cha uangalizi. Kwa hiyo Baraza la Sanaa la Taifa limemfungulia msanii wa muziki wa kizazi kipya Emmanuel Elibariki almaarufu Nay wa Mitego baada ya kutekeleza maagizo ambayo baraza tulikuwa tumekubaliana au yale masharti ambayo tulikuwa tumekubaliana hapo awali. Aidha, baraza BASATA kama mlezi wa wasanii limemfungulia kufuatia yeye mwenyewe Nay wa Mitego kujutia kile ambacho kilikuwa kimetokea na kukiri kwamba amejifunza na yuko tayari kubadilika na kwamba hatarudia makosa ambayo yalikuwa amefanyika. Hata hivyo, pamoja na kumfungulia kuendelea na shughuli za sanaa, baraza linamweka katika kipindi cha uangalizi msanii huyu kama sehemu ya kuhakikishia umma kwamba Nay atafuata sheria, kanuni na taratibu za masuala ya mziki sambamba na kuzingatia swala zima la maadili na kwa ujumla wake. Itakumbukwa kwamba mnamo tarehe 27 mwezi wa 7 2016 baraza lilimfungia msanii Nay wa Mitego kwa kipindi kisichojulikana na kumtaka kutekeleza maagizo yafuatayo. Moja ilikuwa ni kuhakikisha kwamba anasajiliwa ili aweze kufanya kazi ya mziki kwa mujibu wa sheria za nchi na kanuni na taratibu zote zinazohusu masuala ya sanaa. Lakini pili ilikuwa ni kulipa faini ya shilingi milioni 1 ambayo ameilipa, kuomba radhi kwa umma wa Tanzania kupitia mitandao mbalimbali na hata kikao kile cha mwanzo aliomba radhi. Kwa hiyo swala lingine ilikuwa ni kufanyia wimbo wake ule pale kati swala zima la kuangalia maudhui ya ule wimbo. Ndio maana tumeamua kusema kwamba tunamfungulia na leo tutampa rasmi cheti chake cha usajili. Sasa hata hivyo, pamoja na kuleta marekebisho ya wimbo ule, ameleta marekebisho mara ya kwanza na mara ya pili, na tukawa na kikao cha pamoja baraza na Nay wa Mitego tarehe 12 mwezi wa 8 ambayo tumekubaliana, ameagiza kufanyia marekebisho wimbo wake huo kwa sababu bado kidogo. Kwa hiyo anaendelea kufanyia kazi wimbo. Kwa hiyo kwa kiasi fulani ameufanyia kwa mara ya kwanza alivyoleta, na tulivyokaa tumekubaliana kwamba bado kuna namna fulani ya kuweza kuendelea kuboresha zaidi. Kwa hiyo baraza linatoa maelekezo kwa vyombo vya habari na Watanzania kwa ujumla kuwa bado wimbo unafanyiwa kazi. Kwa hiyo hadi hapo tutakapotangaza vinginevyo, hatua na adhabu za kisheria zitachukuliwa kwa yoyote au chombo chochote ambacho kitaendelea kupiga ule wimbo hadi hapo tutakapotoa maagizo, tutakapokubaliana. Aidha, katika kikao cha hicho cha tathmini ilibainika kwamba msanii wa Nay wa Mitego kwa taarifa potofu alizopewa alipanda jukwani kwenye tamasha la Mwendo Kasi la tarehe 30 mwezi wa 7 akiwa katika ndani ya adhabu hiyo. Sasa hili ni kosa, lakini kwa kupitia taarifa hizo tulijua kwamba ni taarifa ambazo walikuwa wamepata, ndio maana tumesema ni potofu. Katika kujadili hili, Nay alikiri kwamba kweli alipanda jukwani, lakini ameomba radhi kwa kuandika barua.
Kifupi mimi sina mengi ya kuongea, labda niseme tu shukran kwa baraza, wanafanya kazi yao. Nafikiri ni wakati mzuri wa wao kutufanya wasanii tukawa marafiki zao zaidi zaidi. Nafikiri huu ni wakati mzuri pia kwa sababu unajua hii nafasi imetokea, kila kitu kinatokea kwa sababu. So kwa baraza nafikiri wanafanya kazi yao na ni nzuri, tukajenga urafiki zaidi na baraza ili vitu hivi labda visiendelee kutokea kila siku kila siku, baraza likaonekana ni chombo cha kufungia tu. Hapana. Tunataka tubadilishe labda hii system kwa kujenga urafiki kati ya baraza ambalo ni wazazi wetu au walezi wetu na wasanii, ili tuende sawa. Kikitokea kama hiki basi inakuwa tayari kabla hatujafikia hatua kama hii, mmekaa mmezungumza, mmejadili, mnayamaliza vizuri. Na kingine cha kuongea sidhani kama nina mengi, nafikiri hili linatosha tu.